Mungu peke yako ndiye anayejua. Kuna sauti inasema waambie wasimame. Hebu simama. Fanya mikono hivi. Nataka nione mikono yako. Naomba hii damu. Mungu ameniambia kamata hii damu. Kamata damu. Kamata damu. Kamata damu. Kamata damu. Nimeishika hii damu Bwana. Iko hapa mbele zako. Iko hapa Bwana. Tuliza hicho kinanda. Tuliza kinanda chako. Jesus. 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 Yesu, usinitetemeshe Bwana. Usinitetemeshe Bwana. Jesus. Jesus. Mighty. Naomba watoto watatu wadogo waje hapa. Mtu mwenye watoto watatu, mtu mmoja ambaye ana mtoto wa miezi 3, 4, 5, 6. Naomba huyo mtu aje na watoto hapa. Kama una mtoto kama huyu njoo. Njoo, miezi 3, 4, 5, 6. Njoo. Njoo na mtoto. Njoo naye. Njoo, kamata hapa milango. Njoo, kamata hii. Mtoto mmoja tu. Au mwenye miezi 9, mradi asifike mwaka. Asifike. Huduma inafanyika unakuwa hujui, lakini ni kitumishi hivyo hivyo. Sasa kitumishi tunaendaga hivyo kama Jesus. Wale watoto walioshika pale Bwana, funikeni macho, funikeni macho. Vinavyotendeka huku ni Mungu anafanya, sio sisi. Vinavyotendeka huku havina laana, havina mkosi, haina dhambi yote atakayogusa hapa. Hao watoto hawana hatia yoyote. Ndio maana Mungu amesema letea watoto, letea watoto, niletea watoto, hao watoto. Ehe, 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 ehe. Kuna maombi wanaomba, huwezi amini. Kuna maombi wanaomba watoto. Kuna kitu wanakiombea, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Kuna mtu mmoja ambao kwao kuna mwenye huo ugonjwa na yeye anayeyukia huko huko. Utakapokunywa wewe ni yeye amekunywa katika jina la Yesu. Kuna uponyaji unapita, nguvu ya uponyaji Bwana ataifanya, nguvu ya kubadilishwa maisha itatendeka hapa hapa. Ni Mungu anahudumia sisi, sio sisi. Mpaka mchungaji ameambiwa wewe usimamie hiyo kazi, nikuonyeshe kitu unafanya hapa. Wenye imani kule chini wataniona, wataniona, wataniona. Kuna mtu anasema mbona si kuona kitu kama hichi? Mbona si ndio? Bwana anahudumia mwenyewe, sio sisi, ni Bwana. Ni Bwana anatulisha, sio sisi tunajilisha. Ni Bwana anatulisha, Bwana anatulisha, Bwana anatulisha, Bwana anatulisha, Bwana anatulisha. Karabashakaria mayete bosamati. Huyu mtoto Bwana aliyekamata, Mungu anasema Elizabeth, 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 Elizabeth na yeye amekuja kushika. Elizabeth naye amekuja kushika. Sijui Elizabeth kwenye Biblia inamaanisha nini, lakini anasema Elizabeth naye amekuja, Elizabeth naye amekuja. Biblia inasema kile kitoto kikaruka tumboni ile ile. Baba, tunakushukuru kwa maneno ya Elizabeth, tunakushukuru kwa tamko la Elizabeth. Tunasema chakula hiki Bwana unatuhudumia wewe, chakula hiki Bwana unatuhudumia wewe, kuanzia sasa mpaka dakika ya mwisho. Baba, tunasimama mbele zako, tunakaa mbele zako Baba, usinyamaze katika hiki. Tumebeba vyakula vyote, tumebeba vyakula vyote ya mtu Baba, tunaomba hiyo damu iliyokamatwa hapa Bwana, tunaomba ikaleta majibu kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatamka yoyote asiyestahili Bwana uniambie asiguse, na mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Tukisema ni chakula cha Bwana yotenda sita cha kumsifu neema yake Sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, sitaacha, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, kumsifu, sitaacha kumsifu.
Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Endelea.
Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, "Twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja."
Kila mtu aseme baada ya hapa, sitakula tena mzao wa mzabibu, kwa kuwa ameula yeye. Kuanzia sasa nakiri mbele za Bwana. Tamka, sema nakiri mbele za Bwana. Neno la Kristo ligeuke kuwa neno, liwe uzima, liwe haki, liwe ukombozi kupitia mzabibu. Ee Bwana Yesu, unikumbuke. Maneno ya Mungu anasema alikufa mkombozi, tuokolewe mkombozi, alizikwa mkombozi, akafufuka mkombozi, alishinda mkombozi kifo na dhambi. Mkombozi ndiye sasa mkombozi kenda mbinguni, mkombozi kwake Mungu, mkombozi atuombee, atarudi mkombozi kutuchukua kwake Yesu mkombozi, tutafurahi mkombozi, tuseme amen. Tumsifu Bwana Yesu mkombozi, kwa kuwa kufufuka kwake Kristo ametuleta sisi, kutuleta katika haki na kutusimamisha kama vile kundi la Kristo ambalo halina udhaifu tena, bali kuanzia sasa sisi tumeitwa wana wa Mungu kwa kutubatiza kufufuka kwake Kristo Yesu, na mtu aseme amen. Baada ya kusimama kwetu, tutatembea mbele za Bwana kama taifa ambalo lina ushindi tu, taifa ambalo